Jana kwenye akaunti yangu ya Instagram niliandika kuhusu kile kitu ambacho kinatajwa kama kutakuwa na mazungumzo ambayo ilikuwa yamefikia 90% mazungumzo ya usitishaji wa vita kule Gaza. Nimeona kulikuwa kuna mazungumzo yanaendelea na vyombo vya habari vingi viliripoti kuwa kulikuwa kuna mazungumzo ya simu kati ya Biden na Netanyahu. Biden alizungumza na waziri mkuu wa Israeli kuhusu mazungumzo yanaendelea kwa ajili ya kusitisha mapigano huko Gaza na akasisitiza haja ya haraka ya mapatano pamoja na kurejesha mateka wa Israeli waliozuiliwa katika eneo la Palestina. Huwa mnajiuliza tu wanaozungumzwa ni mateka wa Israeli warejeshwe, lakini husikii mtu anazungumza upande wa pili. Ni kwa sababu hadithi ndio ililetwa hivyo. Hadithi imeletwa kwa upande mmoja tu kuwa walichofanya Hamas walienda kuchukua mateka wa Israeli, lakini mara zote huwa nasema ubaya huwa mara nyingi kwenye ubaya ulianza wema, hamna mtu anaokumbuka. Na mimi huwa nawakumbusha tu kuambia yale ambayo hamyajui. Israeli ndio alianza kuchukua mateka, alichukua watu mpaka kufika 5500, wakaona tutakwisha bila kuchukua hatua, hao watatumaliza. Wakaamua kuvuka na wao wachukue upande wa pili, ili sasa tukae tuzungumze, tubadilishane mkiweza. Lakini story inakuja ni upande mmoja. Sasa wito wa Jumapili ambao kuna mazungumzo jana, wakati wa Biden akishinikiza makubaliano ya kusitisha mapigano na kabla ya rais mteule Donald Trump kuingia ikulu Januari 20, mazungumzo hayo yaliyokuwa yakipatanishwa kwa mwaka mzima uliopita kati ya Marekani, Misri na Qatar yamekwama mara kwa mara wakati yanapoonekana kabisa yanakaribia kufikia makubaliano. Nimekuwa nikiwaambia, na hata haya mazungumzo wiki mbili nyuma zilizopita niliamini kabisa wanaenda kufikia makubaliano na nilitoa asilimia kubwa za kuwa sasa wanakwenda kwenye makubaliano. Lakini baada ya wiki moja nilivyorudi kufuatilia tena ndani ya Israel nione what is going on in Israeli, kwa sababu kuna picha ambayo huwa inazungumzwa ndani ya Israeli ambao watu wengi nje hawaioni. Vyombo vya magharibi vinaisikia na vinajua, lakini havitaki kuiprint out, yani hawataki kuiweka hadharani ili watu wajue nini kinaendelea ndani ya Israeli. Halafu wanapenda kupeleka upande wa pili tu waonekane kama shida iko upande wa pili kule. Nilivyoanza kufuatilia mambo ya Israel, nilirudi wiki jana nikawaambia sioni mazungumzo ya makubaliano bila Trump kuingia White House. Sioni. Hata hii hadithi ambayo unaiona haiwezi kutimia. Naipa asilimia ndogo, yani chini ya asilimia 20 kwa 80, ikitokea ni asilimia 20, yani usitishaji kabla ya Trump itakuwa ni asilimia 20. Wiki moja iliyobaki, manake leo ukihesabu ni wiki moja kamili iliyobaki ya kuingia kwa Trump, Netanyahu hawezi, kwa sababu Netanyahu bado anacheza karata, yani bado anacheza mchezo ambao anaweza kuin. Nimeshawaambia kuwa kitendo cha Netanyahu hivi sasa kwenda kufanya makubaliano ya usitishaji wa vita Gaza, ambao tayari kuna usitishaji wa vita Lebanoni, ni kama kaenda kujipiga pingu. Yani kaenda kujipiga pingu wakati, yani ni sawasawa mechi unaongoza goli zako 2-0 na mechi iko dakika ya 85, au tuseme unaongoza goli 3 sawa bila, mechi iko dakika ya 85, mpinzani wako anapewa penalty, wewe unatoa timu uwanjani kwa sababu faini itakuja ufanye nini, wewe ndio itakutoa kwenye mashindano, si ndio? Ndio mfano wake kuwa vipi anaweza akatoa timu uwanjani wakati anaongoza goli 3 na mechi iko dakika ya 85 na wewe unataka upige penalty? Piga. Hata ukipata utakuwa ni 3-1, tutakwenda dakika 90, huwezi kunifunga tena goli jingine hapa. Ndiyo mfano uliopo leo. Netanyahu hawezi kwenda kuimaliza mechi iko dakika ya 85. Yaani dakika ya 85 ni kuwa ujio wa Trump bado ni kitendawili. Netanyahu haelewi Trump atatupa nini, lakini ndani ya Israel bado kuna matumaini makubwa, si kwa Netanyahu, lakini kwa wanasiasa wa ndani wa Israeli wana matumaini makubwa kuwa huenda wakapata kikubwa sana kupitia Trump, sio Biden. Ndio maana Biden wameendelea kumchezea na kumchezea na kumchezea na kumchezea mpaka dakika za mwisho anaondoka. Sioni usitishaji wowote wa vita utatokea, lakini tunaweza tukapata haya haya ma update ambayo yatakuwa tunapewa hope kabisa, unaamini yes I believe this. Niliamini wiki mbili nyuma, lakini kwa sasa wala siamini kwa sababu ya kile kinachoendelea na kile nilichokichungulia ndani ya Israeli kuwa sioni hayo makubaliano Ya usitishaji wa vita, licha ya kuwa kina David Barney, wakuu wa CIA, wakuu wa Mossad wameenda Qatar, wamerudi, wamefanya nini. Kwangu mimi sioni kama hicho kinatokea. Kule Urusi na Ukraine, Korea Kaskazini, yani kuna taarifa ambayo imetajwa na Ukraine inadai wanajeshi 300 wa Korea Kaskazini wameuawa wakati wakipigana katika vita Urusi dhidi ya Ukraine. Hii taarifa ilitolewa na mbunge mmoja wa Korea Kusini. Inasema vifo ni 300 na majeruhi ni 2700. Hii taarifa ilienda moja kwa moja kwa waandishi wa habari kupitia shirika la kijasusi la Seoul NIS. Sasa taarifa hii inaakisi kipi? Wiki jana Ukraine ilisema imewakamata waaskari wawili wa Korea Kaskazini, inawashikilia na ilikuwa imewahoji. Taarifa za vifo vya askari wa Korea Kaskazini zimeanza kutajwa kama wiki mbili nyuma, na unaona huwa siwaletei mara nyingi kwa sababu haziendani na uhalisia. Ukweli vita ya Urusi na Ukraine ni kama vita nyingine ambazo tumezishuhudia, ni vita ambazo hazina takwimu, takwimu halisi hakuna. Kwa hiyo kila utapopokea upande wa mmoja, we pokea tu kwa akili yako, lakini kama na wewe utatembea na zile takwimu ndio uanze kuziprint, watu wengi ndio watakuona una matatizo ya akili, kwa sababu haziingii akilini wakati mwingine. Kwa sababu ukichukua takwimu ya Ukraine kwa vifo vya askari wa Urusi inataja juu ya askari 300,000 wa Urusi wamekufa. Haikuingia akilini kama hilo linawezekana. Lakini ukichukua upande wa Urusi naye akikupa takwimu za huku, unaona kama watakuwa hawa wamekufa, basi hamna tena askari ambaye anakuwa anapigana. Kwa hiyo inaongezwa namba na chumvi kubwa. Wiki mbili zilizopita Ukraine ilidai kuwakamata askari wa Korea Kaskazini, ambao baadaye ilitoa taarifa ikasema kuwa wale askari walikuwa wamejeruhiwa vibaya sana. Kwa hiyo baada ya kuwakamata tu walikufa, hawakuweza kuwahoji. Sasa taarifa ya juzi imedai tena kuwa Ukraine ilikamata askari wawili. Kuwakamata hawa askari wawili wa Korea Kaskazini, wakajaribu kuzungumza nao kwa Kiingereza wakawa hawafahamu, Kirusi hawafahamu, wakajaribu kuzungumza lugha ambazo ziko pale maeneo ya Balkan na ya Asia ya Kati, wakawa hawaelewi lolote. Lakini tayari wakajua tu hao ni askari wa Korea. Ikabidi wawasiliane na Korea Kusini. Korea Kusini ikaleta maafisa wake, wakaanza kuwahoji wale askari wawili. Mmoja wao alikutwa na vitambulisho vya Urusi, na hao askari walikamatiwa kule kwenye mkoa wa Kursk ambayo kumekuwa na mapigano kati ya Ukraine na, yani hao askari wanaonekana kuwa Urusi alivyowaleta hakuwatoa nje, yani hawakwenda mstari wa mbele wa mashariki mwa Ukraine, ila walibaki kupigana ndani ya jimbo la Kursk Urusi. Sasa waliendelea kupigana ndio wakakamatiwa pale. Mmoja anadai kuwa hatukuwa tumeambiwa tunakwenda kwenye vita, sisi tulikuwa tumeambiwa tunakwenda kwenye mafunzo. Sasa ukichukua idadi ya askari ambao wanatajwa wa Korea Kaskazini wamekufa juu ya 3,000, wakati idadi nzima inatuonyesha askari walioingia ni kati ya 10,000. Maanake ni wengi sana. Na taarifa za upande wa pili wa magharibi zinaonyesha kuwa askari wengi wa Korea Kaskazini wamekuwa hawana ujuzi wa vita, yani hawafahamu masuala ya vita. Kwa hiyo ndio wamepata tabu, na Urusi anatajwa kuwatumia kama chambo kuwa amewaweka frontline. Lakini taarifa pia zinaonyesha ni kama wameamuriwa kuwa yani usikamatwe, yani ile ukishahisi kuwa hatari kuna adui vyovyote jiue. Kwa hiyo kuna askari wengine wanadaiwa kuwa wanajiua ili wasije kuingia mikononi mwa adui, yani usije ukakamatwa. Au kuna taarifa zilikuwa kuwa vikosi ambavyo vinabaki, tumieni, mnapoona wenzenu wamekamatwa waueni wote. Ile kama ya Israel Hannibal Act ile inakuwa waueni wote, mnafanya vile kama kuwaua wote. Sasa hili limekuwa ni hivyo, na hii taarifa ya Korea Kaskazini na Ukraine zaidi imekuwa na wakala Korea Kusini ambaye yuko mara nyingi anakuwa katikati yao, na ndio mara nyingi anazungumza sana kuhusu haya, anayazungumza sana haya mambo, iko hivi, iko hivi, iko hivi, lakini haitoi upambanuzi kabisa kuwa ukweli ni upi. Haijajulikana kuwa hii itakuwaje. Sasa Ukraine ikawa imesema inamtaka sasa rais wa Kaskazini Korea Kim Kiduku kuwa aongee na Urusi warahisishe kuwa wawaachie askari wa Ukraine ambao wanawashikilia na wao watawaachia hawa wa Korea warudi huko. Lakini bado kuna mashaka ya kitu kimoja tu kuwa unajua raia wengi wa Korea Kaskazini mara nyingi wakitoka kwenye ardhi yao huwa hawarudi. Ni kama vile raia ambao wanaishi kwenye nchi kama Eritrea, raia wanaotoka Ethiopia, raia wanaokimbia kutoka nchi kama Bangladesh. Wabengali huwa hawataki kurudi kwao kabisa, kwa sababu hakuna cha maana utaenda kukipata nchini ukirudi. Hali kadhalika Eritrea mara kadhaa umewaona kuwa hata walikuwa wakija kushiriki michezo labda ya mpira nini, michezo ambayo inaweza ikawatoa, unaona kama walikuwa mara nyingi wanapotelea kwenye miji ya Afrika Mashariki, Afrika Nairobi wanapotea. Timu wanalindwa kambini, utafikiri sijui nini, kwa sababu wakienda kutembea hawarudi. Kambi ambayo wanakuja hapa, wanakuja wachezaji labda 30, wanarudi 6. Wote wa kila mtu kala kona, hakuna anayerudi. Kwa hiyo ikawa inatumika wale kutoka. Hali kadhalika na wa Ethiopia hawataki kurudi, ni kama fursa umeipata ya kutoka na we hurudi tena. Sasa kuna mashaka kuwa askari hawa hawajasema wanataka kurudi wapi, ima wanarudi kaskazini au wataomba kurudi kusini, kwa sababu kusini na kaskazini unafahamu kiasili walikuwa ni watu wa moja, kama wasingeathiriwa na siasa za mashariki na magharibi, ambapo kuwa wengine walibaki kwenye siasa za kijamaa wakageukia upande mmoja, na wengine wakaenda kwenye siasa za kibepari. Ndio wale kusini wakaenda upande wa pili wa Marekani wakaona maisha yao, na hao wengine wakaenda upande wa huku wa mashariki wakawa wa jamaa upande wa China na wengine, lakini wanabaki kuwa ni watu wa moja, wenye asili moja, damu moja, kila kitu kimoja, mpaka lugha yao ni moja. Ukiwatazama wanafanana. Yani wakati walivyochora ile mipaka ya mwaka 50 na baada ya kupigana, yani ilikatika nchi, tuseme nchi imekatiwa kutokea Dodoma. Mlio kanda ya ziwa anzisheni nchi yenu huko, nyie mtakuwa wa kusini, na mliopo Dar es Salaam na mikoa ya mashariki na kaskazini huko anzisheni nchi yenu, nyinyi mtakuwa upande wa pili. Ndio ilipokatwa. Sasa fikiria wewe uliopo kwenye group, nani hana ndugu Mwanza? Nani hana ndugu Dar es Salaam? Nani hana ndugu Morogoro? Nani hana jamaa Mbeya? Nani? Kwa hiyo kila sehemu unajikuta una jamaa. Sasa ilivyopigwa ile cut kuwa hawa wa huku watabaki huku, wa huku watabaki huku, hakuna ambaye alitoka kuja huku wala huku, na hakuna aliyeruhusiwa kuhama. Kama mamako alikuwa Mwanza kabaki Mwanza, familia yako ilikuwa Dar es Salaam na mkeo basi, yani wa huku haendi huku, wa huku haendi huku. Kwa miaka mingi ikapitishwa miaka, hakuna mtu anajichanganya kwenda huku, lakini njia zikawa ziko wazi. Ila sasa kwa kutoka kaskazini kuingia kusini ndio ilikuwa haiwezekani kabisa, kwa sababu utauawa ikibidi, hakuna kutoka. Lakini upande wa pili wakawa wametoa ruhusa, mfano wale wa kusini wakawa wameruhusu tu anayejisikia kwenda kaskazini aende, kwa sababu kaskazini kulikuwa kuna mkono wa chuma wa hatari, hakuna mtu alikuwa anataka kuishi kule. Lakini kwa sababu wale walikuwa kule wakaona maisha ya Seoul ni maisha yale ya luxury, kwa sababu Marekani katia mkono na nchi imeendelea na kila kitu, hatua kila kitu, wanataka kuvuka kwenda huku, lakini ikawa ni mtihani kuvuka, unavukaje kwenda huku? Wakawa wanatoroka, baadhi wanajua njia wanazopitia. Kwa hiyo mpaka ukiangalia hesabu ya mwaka jana kuwa ilikuwa ni kati ya raia kama 34,000 katika kipindi chote miongo, yani toka hiyo miaka ya 50 kwenda huku wameisha rekodiwa ile rekodi, wanavuka kwenda upande wa kusini, sio kaskazini, yani wanavuka kwenda upande wa kusini kutoka kaskazini, zaidi ya 30,000 na kitu walishavuka. Lakini wanaotoka upande wa kusini kwenda kaskazini namba iko chini ya 100, ni ndogo sana, hakuna waliokwenda. Sasa wasiwasi ni kuwa hawa askari wataomba kurudi kaskazini au wataomba kwenda kusini. Kwa hiyo hilo ni swala la kidiplomasia pia ambalo linatakiwa lipitiwe kisheria na kufanya nini, kuona hali itakuwaje. Kwa hiyo hii taarifa inabaki tunaiacha kama ilivyokuwa. Ukraine ndio amesema hivyo kuwa amekamata askari wa Korea na hali ndio imebaki kuwa hivyo. Haya jamani, mchana mwema.